Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika ambao mnashiriki ibada hii kwenye makanisa ya matawi, watazamaji wa GCN na wote katika ibada hii.
Dear brothers and sisters in the Lord, all saints from the branch churches and the local sanctuaries, GCN viewers, and all children of God who attended the worship night.
창세기 강의 13번째 시간입니다. 지난 시간에는 천사의 일반적인 특징과
Wakati uliopita niliwaelezea kijumla kuhusu malaika pamoja na ulimwengu wa malaika, mpangilio wao.
Last time I explained the general characteristics of angels, along with the organizations of angels' world.
Na idadi yote ya malaika ambao Mungu aliumba ni wengi sana, hawahesabiki.
The total number of entire angels that God created is too numerous to count. The angels' world is organized better than any other government or army on earth, and its order is precisely practiced.
Ulimwengu wa malaika umepangwa kabisa zaidi ya serikali yoyote ama jeshi duniani, na utaratibu wake unafuatwa kisahihi. Na niliwaambia kwamba malaika mkuu ni kama waziri wa idara fulani kwenye serikali.
I told you that the archangel is equivalent to the minister of the department.
Malaika wakuu hawa ndio miguu na mikono ya Mungu Baba ambao wanachunguza sehemu zote.
These angels are arms and the legs of God the Father who searches every field.
Na baadhi ya majina yao wengine imenakiliwa kwenye Biblia, wengine na si wengine ila Gabrieli na Mikaeli.
Some of their names are particularly recorded in the Bible. They are none other than Gabriel and Michael. However, these names are not their exact names in heaven.
Lakini majina haya si majina yao haswa kule mbinguni.
They have different names that they are called in heaven.
Wako na majina tofauti ambayo wanaitwa kule mbinguni. Lakini Gabrieli na Mikaeli ni majina yametafsiriwa kwa lugha ya kidunia, ndio kwamba tuelewe.
Gabriel and Michael are the names that are translated into the languages of this earth. The name of the angel is unique according to its rank and role.
Jina la malaika ni la kipekee kulingana na cheo chake na majukumu yake.
In other words, you can figure out an angel's rank and duty just by the knowing its name in heavenly languages, but you can't in earth languages.
Kwa maneno mengine, unaweza tambua cheo cha malaika na jukumu la malaika kwa kujua tu jina lake kwa lugha ya mbinguni, lakini kwa lugha ya kidunia hauwezi.
You are curious about the names of the other archangels other than Gabriel and Michael, aren't you?
Pengine mnataka kujua majina ya malaika wengine wakuu isipokuwa Gabrieli na Mikaeli. Mnapenda kujua?
I will introduce the names of three important archangels.
Basi nitawatajia majina ya malaika watatu wakuu wa muhimu sana.
We don't need to know the names of other archangels.
Si kwamba ni lazima ujue majina ya malaika wakuu wengine, si lazima.
Of course, God will let us know their names if we pray, but we don't need to do it, do we?
Na bila shaka tukataka na tuombe, Mungu atatujulisha, lakini ni lazima kweli? Sioni kama ni lazima.
Now, what are the duties of the archangels Gabriel and Michael?
Sasa hebu tuangalie majukumu ya malaika wakuu Gabrieli na Mikaeli.
In the monarchy era, government officials were divided into the civil and military ranks.
Kwenye enzi za kifalme, watumishi wa serikali waligawanyika kuwili, watumishi wa umma na wanajeshi.
Military servants were the ones who took care of military-related jobs, and the other servants were civil.
Wanajeshi ni wale ambao walijukumika kwenye majukumu ya usalama na wengine walikuwa wanafanya kwenye utumishi wa umma kwa wananchi.
Civil, sorry.
Vile vile Gabrieli ako kwenye kitengo cha utumishi wa umma na Mikaeli ako katika utumishi wa jeshi.
Likewise, Gabriel is in the class of civil services, and Michael is in military services. To be more specific, Michael is the military chief general.
Ndio kwamba niwaelezee vizuri, Mikaeli ni kama jenerali mkuu wa jeshi.
The archangels Gabriel and Michael have played important roles in helping with God's human cultivation.
Malaika wakuu Gabrieli na Mikaeli wamefanya majukumu ya muhimu sana ya kufanikisha mradi wa ukuzaji wa binadamu.
The works of those two archangels can be found in many parts of the Bible.
Na kazi za malaika hao wakuu wawili zinapatikana kwenye sehemu mbalimbali za Biblia.
First of all, Gabriel has played the role of the messenger of God the Father.
Hebu tuanze na Gabrieli ambaye amejukumika kama mjumbe wa Mungu Baba.
The messages that Gabriel delivered is important content such as answer to great prayers or revelations about the future.
Ujumbe ambao Gabrieli amekuwa akipitisha imebeba maana nzito kama vile majibu ya maombi makubwa ama ufunuo kuhusu siku zijazo.
For example, in the Luke chapter 1:19 says, the angel answered and said to him, I am Gabriel, who stands in the presence of God, and I've been sent to speak to you and to bring you this good news.
Kwa mfano kwenye Luka 1:19 inasema, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
He said he has sent by God.
Anasema ametumwa na Mungu.
It was the scene where Gabriel was delivering good news to Zacharias the priest.
Ni tukio ambapo Gabrieli alikuwa analeta habari njema kwa Zakaria ambaye alikuwa kuhani.
Then what was the good news that Gabriel delivered?
Na habari hizo njema ambazo Gabrieli alileta ni gani? Ilikuwa ni habari ya kwamba Zakaria na mke wake ambao walikuwa wazee watapata mtoto, na ya kwamba huyo mtoto atakuwa mtoto maalum, kwamba huyo ndo ataandalia Bwana njia.
It was the news that old Zacharias and his wife would have a son, and that their son would be a special child, but he would be the one who would make the way prepared for the Lord. The Israelites knew through the prophecy of Malachi, the prophet, that Elijah would come before the Messiah.
Waisraeli walishajua kupitia utabiri wa nabii Malaki ya kwamba Eliya atakuja kabla ya Masihi. Walijua kwamba nabii ambaye alikuwa na moyo wa Eliya atafanya kazi za toba, na kwa hivyo walingojea sana, si Masihi pekee, lakini hata huyu nabii ambaye atakuwa na moyo wa Eliya walimgoja sana.
They knew that prophet who had the heart of Elijah would do works of the repentance. So they waited not only for Messiah, but also for prophet who would have the heart of Elijah.
Na sasa Gabrieli akawa anasema yule ambaye ako na moyo wa Eliya atazaliwa kama mtoto wa Zakaria kuhani.
Now, then Gabriel said that one who had the heart of Elijah would be born as the son of the Zacharias, the priest.
Kama vile tu malaika Gabrieli alitabiri kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji ambaye angeandaa njia ya Bwana wetu Yesu, basi ilikuwa ni habari njema kubwa sana.
Just as the angel Gabriel and foretold the birth of the John the Baptist, who would prepare the way for our Lord Jesus. It was a great happy news.
Wakati Yohana Mbatizaji alikuwa tumboni mwa mamake kwa miezi 6, malaika mkuu Gabrieli alitokezea tena.
John the Baptist was in his mother's womb for 6 months, Archangel Gabriel appears once again.
Luka 1:26 inasema malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
Luke chapter 1:26 says the angel Gabriel was sent from God to a city in Galilee called Nazareth.
Gabrieli hakwenda pale kwa mapenzi yake, lakini anasema alitumwa na Mungu.
Gabriel didn't go there by his will, but it says he was sent from God. This time, Gabriel told the Virgin Mary that she would conceive the Jesus by the power of the Holy Spirit.
Wakati huu sasa Gabrieli anamwambia Bikira Mariamu ya kwamba atapata mimba ya Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Malaika mkuu Gabrieli alitokezea pia mbele ya Danieli nabii kwenye Agano la Kale.
Archangel Gabriel also appeared before Daniel prophet in the Old Testament.
Kama vile imeandikwa Danieli 9:21-23, Gabrieli alileta majibu kwa Danieli alipokuwa naomba.
As in Daniel chapter 9, 21 to 23, Gabriel brought a response to Daniel while he was in prayer.
Inasema, nam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika maono hapo awali alinijia kwa kasi karibu wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
It reads, while I was still speaking in prayer, then the man Gabriel, whom I had seen in the vision previously, came to me in my extreme awareness about the time of the evening offering. He gave me instruction and talked with me and said, O Daniel, I've now come first to give you insight with understanding. At the beginning of your supplications and the command was issued, I've come to tell you, for you are highly esteemed.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
So give heed to the message and gain understanding of a vision.
Punde tu Danieli alipoanza maombi yake, Mungu mara hiyo hiyo alitoa agizo, na Gabrieli akaelekea kwa Danieli kumwambia vile Mungu amejibu.
As Daniel began praying, that God gave Gabriel's instruction, and Gabriel went to Daniel to tell him right away. The answer that Daniel received was the revelation about 72 days at the end of time.
Jibu ambalo Danieli alipokea ilikuwa inahusiana na ufunuo kuhusu siku 42, siku 72 nyakati za mwisho.
Likewise, when God the Father revealed the great and the mighty things, he did it through the archangel Gabriel as well.
Vile vile basi ni kusema wakati Mungu Baba anafunua mambo makuu, mambo makubwa, anatumia malaika mkuu Gabrieli. Kupokea ufunuo kupitia malaika imeandikwa vizuri kwenye Biblia hivi.
Receiving revelations through an angel is clearly written in the Bible like this.
Kwa hivyo hakufai kuwa na yeyote ambaye anakataa ya kwamba mtu amepokea ufunuo kupitia malaika.
Therefore, when someone says he received a revelation through an angel, you should not say it is wrong no matter what.
Mtu akisema vile usiseme ni mbaya, haikubaliki.
Of course, the one who says he received a revelation should never lie.
Na bila shaka ambaye anasema hivyo kwamba amepokea ufunuo hafai kuwa anadanganya. Kudanganya kwa jina la Mungu haikubaliki kabisa katika ulimwengu wa kiroho.
Lying in the name of God is not acceptable. There are people or believers who do not fear God and lie.
Kuna watu na waumini ambao hawamwogopi Mungu, wanadanganya tu kwa jina lake.
In particular, lying Christians say they hear the voice of God and show the work of the Holy Spirit.
Kusema Wakristo ambao wanadanganya ni wale ambao wanasema nimesikia sauti ya Mungu, nimeona kazi ya Roho Mtakatifu, nimefanya kazi ya Roho Mtakatifu.
Let us keep in mind that lying in the name of God like this is bound to be greatly cursed.
Hebu kumbuke ya kwamba kudanganya kwa jina la Mungu hivi lazima utalaaniwa.
It's to dishonor God and sell out His name.
Hiyo ni kukosea Mungu heshima na kuuza jina lake, kuitumia vibaya.
말씀하고 지시하고 시킨 것처럼 말하는 사람들은 얼마나 하나님 앞에
Na kuna onyo kali sana kwa wale ambao kuna tabia kama hii.
This is a great woe and the curse on those who behave like this. You must always be careful not to do this and not misuse God's name.
Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu usije ukafanya hivi na utumie jina la Mungu vibaya. Hata hivyo, Gabrieli ni malaika mkuu ambaye anapokea maagizo maalum sana kutoka kwa Mungu na kupitishia binadamu.
Anyway, Gabriel is the archangel that received the important instruction from God and deliver it. However, unlike Gabriel, Archangel Michael is the commanding general of the military in heaven.
Hata hivyo, kinyume na Gabrieli, malaika mkuu Mikaeli ndio jenerali mkuu anayeamrisha majeshi yote kule juu mbinguni. Hebu tuiwazie tena.
Let's think about, is the commanders of the heavenly army only one, Michael?
Nikisema hivi namaanisha kamanda wa jeshi la mbinguni ni Mikaeli peke yake?
Of course not. There are many commanders in heaven.
Hapana. Makamanda ni wengi kule mbinguni.
이 땅에도 뭐 장군
Huku duniani maaskari ambao wako na nyota moja ama zaidi ya moja wanaitwa jenerali.
Soldiers with one or more stars are called the generals.
하나부터 준장부터 장군으로 이제 부른단 말이에요. 별 둘도
Na kwenye jeshi letu jenerali wako wangapi ambao wako na nyota 2, 3, 5?
How many generals are there with 2, 3, or 5 stars? There are countless armies of the heaven, and of course there are many other commanders of the heavenly army besides Michael.
Ni wengi, hawahesabiki. Vile vile kule juu mbinguni majeshi ni wengi. Kwa hivyo makamanda ni wengi kando na Mikaeli.
하늘의 군대 장관입니다. 영안이
With the spiritual eyes, Michael wears a helmet on his head like an army general.
Ukafunguliwa macho ya kiroho utaweza kuona Mikaeli amevaa kofia ya chuma kichwani mwake kama jenerali wa jeshi. Na tena amevaa mshipi kiunoni, na kwenye mshipi kuna silaha mingi, na anaweza kuchomoa silaha inayohitajika wakati wowote.
And he's wearing a belt on his waist, and there are various weapons on the belt. And he can pull out necessary weapons from it. Weapons are needed in the spiritual warfare too.
Silaha zinahitajika pia kwenye vita vya kiroho.
How can such many weapons be installed in the belt?
Sasa silaha mingi zitawekwaje kwenye mshipi hivi?
It's possible in the spiritual realm.
Inawezekana kwenye ulimwengu wa kiroho. Wakati mnatazama movie ama filamu za kubuni kwa kutumia sayansi, unaona wakati mwingine vitu vikubwa vinatoka ndani ya kitu kidogo ama mfuko mdogo.
When you watch science fiction movies, there are scenes where large and small objects constantly come out of the small bag. In the movies
Kwenye movie moja inaitwa 007, muhusika mkuu anatumia silaha mingi kutoka kwa sehemu moja tu.
007, the main character uses various weapons.
사용하는 걸 봅니다. 자, 성경에
Hebu niwaambie shughuli ambazo malaika mkuu Mikaeli ametenda kwenye Biblia.
Let me tell you about some of activities of Archangels Michael in the Bible. Since the world of the evil spirits were created, Michael has been conducting a battle against the evil spirits and destroy the forces of the darkness.
Tangu ulimwengu wa giza utengenezwe, Mikaeli amekuwa akipigana vita dhidi ya roho wachafu na amekuwa akiharibu nguvu zote za giza. Ufunuo 12:7 mpaka 8 inaongea kuhusu vita kule mbinguni, pahali ambapo kulikuwa na vita katika ulimwengu wa kiroho ikitendeka katika miaka 7 ya dhiki kuu duniani.
Revelation chapter 12, 7 to 8 talked about the war in the heaven, which is the battle of the spiritual realm that will take place during the 7-year Great Tribulation.
Inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka.
It says, and there was a war in heaven, Michael and his angels waging war with the dragons.
Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
The dragon and his angels waged war, and they were not strong enough, and there was no longer a place found for them in heaven.
Kutakuwa na vita wapi mbinguni?
Where will the war in heaven took place?
Wapi?
It will be in the second heaven where evil spirits exist, because the heavenly army has to drive out the evil spirits.
Itakuwa katika mbingu ya pili, pahali ambapo kuna roho wachafu. Kwa sababu majeshi wa mbinguni inabidi wafukuze roho hao wachafu warudi kwao. Ndio maana kuna vita.
It says that Archangels Michael and his angels are waging war with the dragons and their angels.
Inasema malaika mkuu Mikaeli na malaika wake wanapiga vita dhidi ya joka na malaika wake.
In this war, the dragons and their supporters will be defeated and driven out to the earth from the sky.
Katika vita hivi joka na wasaidizi wake watashindwa na watafukuzwa hewani.
Michael also appears in the Daniel chapter 10.
Mikaeli pia anatokezea kwenye Danieli sura ya 10.
As Daniel begins to pray to receive the revelation about the end of time, God sent Archangel Gabriel to give him the answer on the same day.
Wakati Danieli alianza kuomba ndio kwamba apokee ufunuo wa nyakati za mwisho, Mungu mara hiyo hiyo alituma malaika Gabrieli ndio kwamba ashushe jibu hiyo hiyo siku alianza maombi.
However, Gabriel appeared to the Daniel on the 21st day.
Lakini tunaona Gabrieli alitokezea Danieli siku ya 21 tangu aanze kuomba.
And Gabriel explained the reason as written in the Daniel chapter 10, 13 to 14.
Na Gabrieli ameelezea kwa nini vile kwenye Danieli 10:13 mpaka 14. Malaika mkuu Gabrieli alitoka moja kwa moja kwenda kwa Danieli akiwa na jibu, lakini jeshi la Uajemi walimzuia kwa siku 20.
Archangel Gabriel went straight to Daniel with the answer, but the Persian army blocked him for 20 days.
다니엘에게 전하지 못하도록 막았다 이 말이에요. 나를 막았으므로 내가 거기 바사국 왕들과 함께
Mstari huu unasema ya kwamba Gabrieli alikuwa amezuiliwa na jeshi la Uajemi kwa siku 20, na Mikaeli mmoja wa makamanda akaja na akamsaidia malaika Gabrieli.
The verses says Gabriel had been with the Persian army for 20 days, and Michael, one of the army commanders, came and helped. As he said here, you can see that there are other military commanders beside Michael.
Kama vile imesemekana hapa, unaona kuna makamanda wengine kando na Mikaeli.
It says one of them, Michael, came and helped me.
Inasema mmoja wao Mikaeli alikuja akanisaidia mimi Gabrieli.
Then he gave Daniel the answer, saying, I've come to make you understand what will happen to your people in the last days.
Na kisha akampa Danieli jibu akisema, nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Danieli kuna utabiri wa nyakati za mwisho ikiwemo miaka 7 ya dhiki kuu imenakiliwa pale.
So in the book of the Daniel, end time prophecies, including the 7 years of tribulation, are recorded.
있지요.
Here, the Persian kingdom refers to the evil spirit forces that hold power over the air.
Na hapa ufalme wa Uajemi inarejelea nguvu za giza ambao wameshikilia mamlaka hewani. Vile vile wakati Gabrieli alisumbuliwa na roho wachafu, malaika mkuu Mikaeli aliingilia na akamsaidia.
Likewise, when Gabriel was deterred by the evil spirits, Michael came and helped him.
Kwa hivyo kwa msaada wa Mikaeli, Gabrieli aliweza kupitisha neno la Mungu, ufunuo wa Mungu ikamfikia Danieli.
So, with Michael's help, Gabriel was able to deliver the word of God, the revelations to Daniel.
Na je, kama Danieli angevunjika moyo na angeacha kuomba hata kabla siku ya 21 ifike, kungekuwa aje?
What if Daniel had been disappointed and stopped praying before it was the 21st day? God would not have sent Michael to help Gabriel, and Gabriel would have turned back from his way.
Mungu hangetuma Mikaeli asaidie Gabrieli, na Gabrieli hangepitisha ujumbe, angegeuka na arudi kwa Mungu.
다시 돌아가고 말았을 것입니다.
Hata hivyo, Danieli alimwamini Mungu na hakuchoka kuomba mpaka alipopata jibu.
However, Daniel believed God and didn't give up until he received an answer. The Daniel prayer meeting of this church was originated from this.
Maombi yetu kila jioni mfano wa Danieli ilianzia pale kutokana na Danieli. Ndio maana tunapima siku 21 kama kipindi kimoja cha maombi maalum, na itakuwa ni fursa mzuri kwako ya kupokea majibu ya haja ya moyo wako.
We set 21st nights as one session. It will be good opportunity for you to receive the answers to your heart's desires.
Natumai ya kwamba utaamini ya kwamba Mungu anapeana jibu na uombe mpaka mwisho bila kuchoka.
I hope that you will believe in God who gives answer and pray until the very end.
Kwenye Marko 11:24 Yesu akasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba munayapokea nayo yatakuwa yenu.
In Mark chapter 11, 24, Jesus said, "Therefore I say to you, all things for which you pray and ask, believe that you receive them, and they will be granted you."
Kama utaamini ya kwamba tayari ushapokea jibu na uendelee kuomba, Mungu atakutumia msaidizi na huyo msaidizi atakuongoza katika njia ya baraka.
If you believe that you already received the answer and continue in prayer, God sends you a helper and leads you to way of a blessing. Giving up after praying for the day or two is evidence of a little faith.
Kuchoka baada ya kuomba siku moja, siku mbili na kisha unachoka ni thibitisho ya kwamba una imani ndogo, imani haba.
믿음이 적다는 증거이죠.
Once you start praying, you pray until you receive an answer.
Ukianza tu maombi hivi, unafaa uombe mpaka upokee jibu.
But more importantly, Do not give up your faith even if the answer and the result are different from what you thought.
Ya muhimu zaidi lakini ni Usichoke na imani yako hata kama jibu na matokeo yatakuwa tofauti na vile uliwazia. Usichoke.
상황을 만나도 그 믿음이 변하지 않습니다. 그리고
Na tena inafaa uonyeshe imani yako kwa kushukuru na kuendelea na maombi.
And you must show your faith by giving thanks and keeping praying.
계속해서 기도하는 것입니다.
Wakati Mungu atakuona unaendelea hivi, atafukuza nguvu zote za adui Ibilisi na shetani ambao wako kwenye njia yako, na kisha jibu atalituma na litakufikia.
When God sees you keep going like this, God drives away the forces of the enemy devil and Satan on your way and gives the answer to you.
Kwa hivyo nawahimiza muombe bila kukoma na musije mkavunjika moyo hata kama jibu litachelewa kufika.
Therefore, I urge you to pray without ceasing and never to be disheartened when answer is slow to come.
Wagalatia 6:9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Galatians chapter 6:9 says, "Let us not lose heart in doing good, for in due time we will reap if we do not grow weary." As we do good deeds like this, we must wait for God's response.
Wanaosinzia tuamke. Unapofanya matendo mema hivi, basi ngojea tu jibu la Mungu na litafika.
When you do evil, God doesn't respond at all.
Unapofanya uovu, Mungu hatajibu, hatajibu kabisa.
아무리 기도한들 하나님 역사하지 않습니다.
No matter how long you pray, it's useless if you're doing evil.
Haijalishi ni muda gani utaomba, itakuwa ni bure kama unaomba na unafanya maovu.
What does it mean that let us not lose heart in doing good, for in due time we will reap if we do not grow weary?
Inamaanisha nini? Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho.
If you pray with faith, you don't grow weary.
Ukaomba kwa imani, hutazimia roho.
If you pray with faith, you don't feel difficult no matter what is happening around you.
Ukaomba kwa imani, hautaona ni vigumu, hata nini kifanyike hautaona ugumu, kwa sababu unaomba bila imani.
Because you pray without faith, you say, "I pray, but there's no answer."
Ndio maana unasemanga mimi naomba lakini hakuna jibu.
The bigger problem you need answers, the greater will be the interference of the enemy devil and Satan.
Shida ikiwa kubwa na ukitarajia jibu kubwa, ndipo adui shetani na ibilisi pia atajaribu kusumbua kwa ukubwa.
Therefore, you should be all the more wakened and pray.
Ndio maana inabidi uamuke, amuka sasa na uombe.
I told you that there's an angel that received the aroma of your prayer as you pray.
Nimewaambia kwamba kuna malaika ambaye anapokea manukato ya maombi yako unapoomba. Kwa wengine kuna malaika wakubwa ndio wanapokea manukato yao ya maombi kwenye chetezo kikubwa, lakini kwa wengine malaika wadogo ndio wanapokea kwenye chetezo kidogo.
For some, large angels receive the aroma of your prayers in a big censer, but for some others, small angels receive it in a small censer. The differences can result from what kind of a heart they pray with.
Tofauti hii inatokana na unaomba kwa moyo gani. Kulingana na jinsi gani moyo wako utakubalika wakati unaomba, malaika atakuwa tofauti wa kupokea manukato ya maombi yako.
Depending on how acceptable the heart of the one praying, the level of the angels that receive the aroma can vary. The scent of the prayer is different depending on how sincerely and with faith and love you pray.
Harufu ya maombi yako itakuwa tofauti kulingana na unaomba kwa imani, unaomba kwa ukweli, unaomba kwa upendo.
Also, the scent of the prayer is different depending on how free of evil you are and how much clean your heart is.
Na tena harufu ya maombi pia itakuwa tofauti kulingana na jinsi gani uko huru kutokana na maovu na jinsi gani moyo wako ni safi. Na kama manukato ya maombi yako ni nzito, itapokelewa kwenye bakuli kubwa, na kama ni nyembamba, itapokelewa kwenye bakuli ndogo.
If the aroma of a prayer is thick, it should be received in a large bowl. If it's thin, it should be received in a small bowl.
Kwa hivyo naomba kwa jina la Bwana ya kwamba mtatoa maombi yanayofaa, yanayokubalika mbele za Mungu katika mwaka huu, na mpokee majibu mengi sana.
Therefore, I pray in the name of the Lord that you may give a proper prayer and is acceptable by God during this year and receive the many answers. Dear brothers and sisters in Christ, I'm going to talk about the archangels that is in charge of the construction.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hebu niongee kuhusu malaika mkuu ambaye amesimamia ujenzi kule mbinguni. Huyu malaika mkuu amesimamia ujenzi wa nyumba zote kule mbinguni.
This archangel is managing the construction of the houses in heaven.
Yeye ndo anasimamia. Hata wakati huu tunapoongea, wakati huu malaika wengi wengi wasiohesabika wako na bidii sana, wanajenga nyumba za watoto wa Mungu ambao wataingia kule mbinguni.
At this current moment, countless angels are diligently building houses for God's children who will enter heaven. The materials for the house in heaven differs according to how much the owner of this house sowed and how he worked.
Na kifaa ambacho kinatumika kutengeneza nyumba mbinguni itakuwa tofauti kulingana na mwenye hiyo nyumba amepanda kiasi gani na amefanya kazi kiasi gani duniani.
The more you do and bring glory to the kingdom of God, and the more heavenly rewards you will accumulate.
Unavyozidi kutenda kazi ya kutukuza Mungu na kuinua ufalme wake, ndivyo zawadi mingi zaidi utakuwa unarundika na kuongezeka kule mbinguni. Kwa hivyo ni baraka kwako kama utapokea majukumu mengi na uitekeleze yote.
Therefore, it is a blessing if you receive the many missions and carry them out well.
Hata hivyo ukapokea majukumu mengi na hauwezi kutekeleza, haitakuwa ya faida hata kidogo kwako.
However, if you receive a lot of missions and cannot fulfill them, it will be of no benefit to you at all.
Kama vile Bwana ametuambia kwenye Biblia, mtu aliyepokea talanta moja alikosa kutimiza jukumu lake, mkubwa akachukua talanta hiyo moja, hakumpe yule alipokea talanta 4, alipekwa yule alipokea talanta 10.
As the Lord said in Bible, when the person who received the one talent failed to fulfill his mission, the master took it away and gave it not to the person who had four talents, but to the person who had 10 talents.
열 달란트 낸 자에게 더 달란트가 많은 자에게 주시잖아요. 두 달란트도 곱을 남겼는데
In this way, you see the mission being given to someone who can handle more.
Na kwa namna kama hiyo unaweza ona ya kwamba huduma ambayo mtu anapewa kama tu anaweza itimiza na anaweza timiza zaidi.
I fully understand the master.
Naelewa hali hii vizuri na naelewa huyu jamaa vizuri, mbona alifanya hivyo.
As I led the church, I had no choice but to do the same.
Wakati nimekuwa nikiongoza kanisa, hata mimi sikuwa na lingine ila kufanya tu hivyo.
Even though the faithful workers already has many missions, I end up asking him to do more.
Hata kama kuna mfanyikazi mwaminifu ako na majukumu mengi, nilijipata tu mwisho mwisho ni huyo mmoja ndo nampe majukumu mengi zaidi.
This is because workers who receive the many missions are more faithful because their faith is enough to carry out more duties.
Ni kwa sababu wafanyikazi ambao wanapokea majukumu mengi zaidi ni waaminifu zaidi, kwa sababu imani yao imetosha kubeba majukumu mengi zaidi.
그러니까
Na kusema kweli hawananga muda wa kutosha, lakini wakapewa jukumu lolote lile bado wanaitekeleza tu.
They don't really have time, but if they are given a mission,
Na zaidi ya hiyo, mtu akiwa mpole zaidi na awe mvumilivu na wengine, shamba yake kule mbinguni itakuwa kubwa zaidi, na nyumba yake itakuwa kubwa na bora zaidi, na malaika wengi zaidi watahitajika kujenga nyumba yake mbinguni.
in addition, the gentler he is, the tolerance of the others and the greater his land becomes. Then his house can be bigger and better, and thus more angels are needed to build such a house.
Mungu Baba na Bwana wanajua vyema sana jinsi gani nafsi moja atakuwa, ataongezeka siku zijazo.
God the Father and the Lord know very well how a soul will grow in the future, so they design and build their house accordingly.
Ndio maana wanajenga na kudesign nyumba yao inavyofaa.
He knows what the future outcomes of that soul will be and plans accordingly.
Anajua matokeo ya nafsi zetu siku zijazo itakuwa aje, na anapanga ipasavyo.
And depending on his level of faithfulness on the earth, his reward will be filled in his house.
Na kulingana na kipimo cha uaminifu wa mtu duniani, zawadi zake zitajazwa nyumbani kwake kule mbinguni. Na haijalishi ulikuwa mwaminifu kiasi gani mpaka jana, na zawadi ambazo ulirundika mbinguni mpaka jana, haijalishi juu ukachoka na jukumu lako na unungunike leo, ile zawadi yako yote itapunguka, itashuka.
No matter how royal you were until yesterday, and the rewards you accumulated, if you give up on your mission or complain today, those rewards will be reduced. No matter how hard you serve the God and be royal and faithful, if you do it while complaining or feeling uncomfortable, your faithfulness will not be rewarded at all.
Haijalishi umetumikia Mungu kwa bidii kiasi gani, umekuwa mwaminifu mpaka leo, lakini kama umekuwa ukifanya ukinungunika, ukihisi hauna starehe, uaminifu wako wote ni bure, hautapata zawadi. Tuseme umekuwa mzee wa kanisa ama mchungaji kanisani na kazi imekuwa ngumu zaidi, na unatamani urudi we mshirika wa kawaida kama deacon.
If you became an elder and the work is difficult and you want to go back to being a deacon, or if you want to back to being an ordinary believer, what happens?
Unatamani kuwa mshirika wa kawaida juu majukumu yamekuwa nzito zaidi. Nini kitafanyika?
A huge wall arises between God and you.
Ukafanya vile ukatamani vile, ni ukuta mkubwa utainuka kati yako na Mungu.
You've already been anointed and sealed as an elder, but you yourself have abandoned it.
Ushapakiliwa mafuta, umetiwa muhuri kama mzee wa kanisa na mchungaji, lakini we mwenyewe unaikataa.
Then all the rewards you have accumulated as an elder will return to nothing.
Basi zawadi zako zote ambazo umewekeza mbinguni kama mchungaji na mzee wa kanisa itarudi we bure, haina kitu pale.
You cannot reject the mission that God has given you.
Haufai kukataa huduma ambayo Mungu mwenyewe amekupa.
No matter what, you have to do your best to handle it, and you have to do it with a faith and a love, and it will all be a reward.
Haijalishi nini kifanyike, we fanya uwezavyo utekeleze, na uifanye kwa imani na kwa upendo, na itakuwa zawadi ya kweli kwako. Na ukafanya hivyo tena na tena na uitekeleze, utapewa uwezo wa kutekeleza hata mengi zaidi magumu.
And if you do it again and again, you will be given the ability to do it. I've often seen cases where people who are lazy in the carrying out their duties got sick or were left unprotected.
Na mimi mwenyewe nimeona hali mingi kama hizo, watu wazembe katika majukumu yao wanakuwa wagonjwa ama hawalindwi.
For example, Moses was recognized by God as a one who is faithful in the all God's house and more humble than anyone.
Kwa mfano, Musa alitambulika na Mungu kama mwaminifu zaidi katika nyumba yote ya Mungu na mpole zaidi ya binadamu wote duniani. Kwa hivyo ndio maana nchi aliyopewa Musa kule mbinguni ni kubwa sana, na si nyumba yake pekee ndio kubwa, kila kitu ndani ya nyumba yake ni kubwa.
Therefore, the land allotted to Moses is enormous. Not only his house big, but everything in it is also huge. Such a great number of angels work to build such a huge house.
Na malaika wengi wakubwa wengi ndio wanajenga nyumba ya Musa juu mbinguni.
And the archangels himself, that is in charge of the building construction, supervises and manages the angels.
Na malaika mkuu mwenyewe ambaye anasimamia ujenzi ndio anasimamia nyumba ya watu kama hao na anatekeleza majukumu yote pale.
When houses for people who are greatly loved by God, such as Moses, is under construction, the angel of a construction also pays special attention.
Na wakati nyumba za watu kama hao wakubwa waliopendwa na Mungu sana kama Musa ikitengenezwa, malaika mkuu anayesimamia ujenzi ndio anamakinika sana kwa njia maalum itekelezwe vizuri.
Among angels, archangels, there is an archangel that takes care of finances.
Na kati ya malaika wakuu kuna malaika mkuu mwingine ambaye anasimamia fedha ama hazina.
This archangel has been busy on the earth and in heaven since human cultivation began.
Huyu malaika mkuu amekuwa na shughuli mingi sana duniani na hata mbinguni tangu kuzaliwa binadamu uanze.
For example, let's suppose you pray to receive an answer related to finances.
Kwa mfano, hebu tuseme umeomba ndio kwamba upokee jibu kuhusiana na fedha.
Your prayer and its aroma will be piled up in heaven.
Maombi yako na manukato ya maombi yako itarundika na ijazane kule juu mbinguni, na ikafika kiwango fulani ambacho inafaa kufika, ndipo utapokea jibu la maombi yako.
There's a proper amount of the prayer that is set to receive the answer to problem. The archangels that is in charge of the finance and other angels check first how much your prayer has piled up.
Malaika mkuu ambaye anasimamia fedha na malaika wengine chini yake, kwanza wanachunguza umejaza ama umetimiza maombi kiasi gani. Na zaidi ya hiyo, kwa sababu ni sheria ya kiroho ya kwamba utavuna vile ulipanda, wanachunguza umevuna kifedha kiasi gani, umepanda kifedha kiasi gani.
Moreover, since it's a spiritual law that you reap what you sow, they also see how much you sow the financially. They watched you to see how proper you are within the justice to receive the financial blessing.
Wanaangalia, je, umefikisha ama umetimiza haki ya kupokea baraka ya kifedha?
If you pass the line of the justice determined by God, archangels in the charge of the finances will give you an answer either directly or through his angels.
Na kama umepita laini hiyo ya haki ambayo inaamuliwa na kutambuliwa na Mungu, malaika mkuu ambaye anahusika na fedha atakupa jibu, aidha yeye mwenyewe moja kwa moja ama kupitia malaika chini yake.
Say you saved $1 million in a bank And withdraw it a year later.
Hebu tuseme umewekeza dola milioni 1 kwenye benki yako na mwaka mmoja baadaye uende kutoa, basi ile benki itakupea tu pesa ambazo uliweka pale, itakupa pia riba, interest pia.
Then the bank should give you not only the original amount, but also the interest. The same applies to the spiritual saving.
Vile vile katika uwekezaji wa kiroho ambacho umepanda kwa imani inawekezwa kwenye benki yako kule juu mbinguni, na ambacho umewekeza kwenye benki yako ya mbinguni ndio itakupa riba kubwa wakati utaitisha kwa maombi.
What you saw by faith is saved in the bank of heaven. What you saved in the bank of heaven gives you great interest back. But what we accumulated in heaven is calculated with a multiple times interest rate.
Na ambacho tumewekeza huko mbinguni inazidishiwa mara mingi kwa kiwango cha juu sana cha riba.
You once saw in heaven, it will be overflows until it runs over, and it will be 30 times, 60 times, and 100 times interest rates will be added.
Na ushapanda kule mbinguni, kwa hivyo itamiminika hata imwagike, na itakuwa hata mara 30, 60, 100 zaidi kwa kiwango cha riba cha juu zaidi. Na mimi nishaelezea zaidi kuhusu mara 30, 60, 100 zaidi, nishawaelezea.
I already explained about the 30, 60, 100 times. At least your accumulation in heaven will increase twice, which refers to the overflowing until it runs over.
At least ambacho umewekeza mbinguni at least itaongezeka mara mbili zaidi, yani kumaanisha itamiminika na kumwagika. Kwa hivyo ni kumaanisha kiwango cha faida ya riba ni kubwa zaidi ukawekeza vitu zako mbinguni.
Therefore, it means that the interest rate benefit is much greater if you accumulate it in heaven. Luke chapter 6 and 38 says, "Give and it will be given to you.
Luka 6:38 inasema, wapeni watu vitu vyenu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na hata kumwagika.
Good measure, pressed down, shaken together, running over, will be given to you." In rural area, when putting rice or wheat in the sack, shaking it creates the space to add a little more.
Kwenye maeneo ya mashambani, wakati wanawekeza mchele ama ngano kwenye gunia, wanatingiza na kushindilia, ndio kwamba nafasi nyingi itengenezeke.
Even when a sack is shaken one more, more space in is created, and you can add more rice or meal again.
Hata wakati gunia itatingizwa mara moja, nafasi nyingine zaidi inatungwa pale na unaongeza mchele zaidi na zaidi.
In the end, this is repeated so that nearly twice as much rice or wheat can be added.
Na mwisho ukarudia rudia hivi, unapata ile gunia inabeba mara mbili ya kiwango chake.
산대인데 이제 거기 누르고 흔들어서 더 들어간 거에다가 또 채우고 고봉으로 채워요 이렇게.
Ukaweka mchele ama ngano kwenye gunia hivi, ukitingiza tingiza na kusindilia, utajaza ile gunia kwa kiwango kikubwa cha ngano au mchele.
If you put rice or wheat into the sack while shaking in it this way, you can fill the sack with a considerable amount of the rice or wheat. I knew this is all too well because I grew up in a rural area.
Na mimi nilijua hivi vizuri juu nililelewa mashambani, najua vizuri.
거기에다가 30배
But what you accumulated in heaven will be reward of 30 times, 60 times, and 100 times.
Lakini sasa ambacho naekeza mbinguni si mara mbili, ni mara 30, 60 na 100 zaidi ya vile uliwekeza.
I've
Nishashuhudia hiyo yote, mimi nimeshuhudia.
experienced it all. Before founding this church, I received a 100-fold blessing.
Kabla nianzishe kanisa hili, nimepokea baraka ya mara 100 zaidi ya vile nilipanda.
During my faith life, every time God gave me a blessing, I made a calculation to find His providence.
Katika maisha yangu ya imani, kila wakati Mungu alikuwa ananipa baraka na nilikuwa napiga hesabu, alikuwa ananibariki kiasi gani, na nikadhibitisha kwamba wakati mwingine alikuwa ananibariki mara 60, wakati mwingine mara 30 zaidi ya vile nimepanda.
I confirmed that God gave me 60 and 30 times more than what I planned. If I calculated later, I found myself getting 100 times more.
Na nikipiga hesabu baadaye, najipata nimepata baraka mara 100 zaidi.
I've had many experiences like this.
Nimeshuhudia mara mingi sana hii.
As mentioned earlier, if you shake the grain and put it in the bag, it can contain an amount that is nearly twice the size of a bag.
Kama vile nimewatajia hapo awali, ukatingiza ngano kwenye gunia itabeba karibu mara mbili ya ukubwa yake. Kwa hivyo ili kusema kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika inamaanisha kupewa at least mara mbili zaidi ya vile umepanda katika ufalme wa Mungu.
Therefore, giving it a press down, shaking together, and running over means giving at the least twice as much as what you have planned for the kingdom of God.
Na zaidi ya hiyo, imani yako ikizidi kukua, pengine utapokea mara 3, mara 5 ama mara 10 zaidi ya vile ulipanda.
Moreover, as your faith grows, you may receive the 3, 5, or 10 times more.
Na ukifika ngazi ya roho utaweza pokea mara 30 au 60 zaidi ya vile ulipanda.
As you come into the Spirit, you may receive the 30 and the 60 times more than you saw.
Na ukifika roho kamili utapokea mara 100 zaidi ya vile ulipanda.
And if you come into the whole Spirit, you may receive 100 times more.
Kwa hivyo kama kweli uko mwenye hekima, hautawekeza zako huku duniani, lakini kwenye benki ya mbinguni.
Therefore, if you are truly wise, you will not pile up your treasure on earth, but in the bank of the heaven. If you store treasure on earth, you may lose them or they may perish in ruin.
Ukawekeza hazina zako duniani, utaweza poteza yote ama ziharibike zote, lakini ukawekeza kule juu mbinguni hazitashambuliwa na nondo ama kutu ama wezi, na utaweza kuomba chochote ambacho unataka na utapokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja ambacho unahitaji.
But if you store them in heaven, they will be not be attacked by the moth, rust, and the thieves, and you can ask for them and receive them from God exactly what you need them.
은행에도 여러분 저축해 놓고
Just as a bank has to give money when you ask for what you saved in the bank, God will give you what you have stored up in heaven when you ask for it.
Kama vile tu benki inabidi kupee pesa zako ukiitisha ambacho uliwekeza kwenye benki, na yeye Mungu atakupa chochote kile ambacho utaitisha kama umewekeza mbinguni na ukiomba.
달라고 하면 아 내가 그만큼 예금해 놨는데
Na duniani wakati mwingine benki zinafilisika, zinakosa pesa za kukupea hata ukitaka.
It's so natural.
6장 19절에서 21절에
Our Jesus also said in Matthew chapter 6, 19 to 21, "Do not store up yourselves treasure on earth, where moth and rust destroy and where thieves break in and steal."
Yesu, lakini kule mbinguni si hivyo. Yesu alituambia kwenye Mathayo 6:19-21, msijiwekee hazina zenu duniani, mahali ambapo nondo na kutu huharibu nao wevi huvunja na kuiba.
Things on the earth are not safe.
Vitu duniani havina usalama.
Things something go wrong, there are hardship and pain.
Mambo yanaweza enda mrama, magumu, machungu yanaweza kuja, unaweza umia uwe mgonjwa na matibabu yako ichukue pesa mingi.
If you get hurt or sick, the surgery fee is expensive, and unexpected traffic accidents can happen.
Ajali inaweza tokezea bila kutarajia. Mambo yanaweza enda mrama duniani, vitu huku havina usalama.
So the Bible says, "But lay up for yourself a treasure in heaven, where neither moth or the rust corrupt, and where thieves do not break through nor steal."
Ndio maana Biblia inasema, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi.
지켜주시는
The God Almighty God and angels of heaven guard what you plant sow.
Mungu mwenye nguvu zote analinda zote ambazo umewekeza mbinguni, na malaika mbinguni pia wanalinda ambazo umepanda mbinguni.
Who can dare touch what is yours?
Nani atadhubutu kuzigusa kule juu mbinguni ambacho ni chako?
Also, the Bible says where your treasure is, there your heart will be also.
Biblia pia inasema ya kwamba panapo hazina yako pale ndipo pana moyo wako.
This is only possible with the faith and the love.
Hiyo inawezekana tu kwa imani na kwa upendo.
You also cannot give what is in your heart to the Lord for church without faith and love.
Basi utaweza kupata kwa moyo wako kwa imani na kwa upendo.
When you submit a bill to the bank of heaven through the prayer, the archangels in the charge of the finances has no choice but to pay the bill.
Wakati unatoa bill ama tuseme mswada fulani kwa benki yako mbinguni, malaika ambaye anahusika na fedha hana lingine ila kulipa bili yako.
He will send the low-ranked angels to answer small ones and send the little of angels to answer big ones.
Atatuma malaika ambaye ako chini yake ajibu majibu ndogo ndogo, na atatuma malaika wakubwa, viongozi wa malaika kukupa jibu kubwa.
Therefore, countless angels work for construction of the grand sanctuary, one of the prayer title of our church.
Ndio maana kuna malaika wengi ambao wanahusika katika ujenzi wa hekalu letu kubwa ambalo tunaliombea kanisani.
All along with the archangels that is in charge of the finance, countless angels gather to accomplish this work.
Pamoja na malaika mkuu ambaye anahusika na fedha, malaika wengi sana wanakusanyika kutimiza kazi hii ya ujenzi wa hekalu.
The archangels along with their angels goes to every corner of the world to prepare for the grand sanctuary.
Malaika mkuu pamoja na malaika wengine wanaenda kona zote za dunia sasa wakiandaa jinsi tutajenga hekalu kuu.
We have prayed for the grand sanctuary construction for a long time and sown with all our might.
Na tumekuwa tukiombea ujenzi wa hekalu kuu kwa muda mrefu sana
At the proper time, our prayer and the pile up the material will turn into our answer.
na kwa nguvu zetu zote, na tumepanda. Wakati ufaao Mungu atajibu maombi yetu, yatarudi kama majibu.
Some will receive the measure pressed down, shaken together, and running over, others 30, 60, or 100 times more.
Wengine watapokea iliyojazwa, kusukwasukwa, kumwagika, wengine mara 30, 60 na 100 zaidi. Vile vile basi malaika wanafanya kazi kwa usahihi kulingana na utaratibu ambao Mungu ameweka, na malaika hao wanatimiza majukumu yao kwa uaminifu wa juu sana.
Likewise, angels are working precisely according to the order that God set, and they are faithfully managing their duties. Doesn't it take 21 days for God to answer the prayer for the angel Gabriel to come with it?
Si ilichukua siku 21 ndio kwamba Mungu ajibu maombi ya Danieli kupitia malaika mkuu Gabrieli? Kwa nini? Kwa nini siku 21?
Why? This is because the evil spirits who hold the power of the air are blocking the archangels.
Kwa sababu roho wachafu ambao wako na mamlaka hewani walijaribu kuzuia malaika mkuu Gabrieli asishushe jibu.
The evil spirits prevent you from receiving answers.
Roho wachafu wanakuzuia na we usipokee majibu hata ukiomba.
You should understand these things in the Bible spiritually.
Unafaa uelewe mambo haya ya kiroho kwenye Biblia vizuri.
You all must know that my prayers, your prayers are the same.
Lazima mujue kila mmoja kwamba maombi yako na yangu ni yale yale tu.
Even if I prayed and God wants to give it to me right away, you cannot receive it if the enemy devil interferes with according to the justice.
Hata mimi nikaomba, Mungu atataka nijibu mara hiyo hiyo, lakini hawezi kupokea jibu mara hiyo kama adui ibilisi atasumbua maombi yako kulingana na haki.
How do you avoid being disturbed?
Sasa utajiepusha aje usisumbuliwe?
You must live in the word and in light.
Lazima uishi katika neno la Mungu na nuru, kumaanisha maombi yako yatalindwa tu kama uko ndani ya nuru na neno.
This means that your prayers can be protected. The fragrance of your prayers can rise and you are not interrupted.
Yaani manukato ya maombi yako yatainuka kama tu utaishi kwa neno la Mungu na nuru, na maombi yako hayatasumbuliwa.
This means that prayers that you pray while committing sin are bound to be interrupted.
Kumaanisha maombi ambayo unaomba wakati unatenda dhambi lazima yatasumbuliwa.
This means that you should pray with a faith until the end and thus break and crush the forces that hinder you.
Kumaanisha tena ya kwamba uombe kwa imani mpaka mwisho, ndio kwamba maombi yako yasivunjike, yasipondwepondwe na nguvu za giza.
Your prayer must be sinless and flawless, and must be prayer of a faith and love in order for it to reach God without hindrance.
Maombi yako yasiwe na dhambi hata kidogo, hata kasoro kidogo, iwe ni maombi ya imani, maombi ya upendo, ndio kwamba imfikie Mungu bila kuzuiliwa. Ndugu zangu wapendwa, hebu sasa niwatambulishe malaika wakuu watatu ambao wako chini ya uangalizi wa Mungu Tatu Mtakatifu moja kwa moja.
Dear brothers and sisters, now let me introduce the three archangels that are directly under God the Trinity. God created the three special archangels that would serve and minister God in the closest while sharing love together.
Mungu aliumba malaika wakuu watatu maalum wa kutumikia na kuhudumia Mungu kwa ukaribu sana, huku akishirikiana upendo pamoja na Mungu.
I told you in the last lecture that angels fall into two categories that have either males or female forms and characteristics.
Niliwaambia kwenye kipindi kilichopita kwamba malaika wako kwenye vitengo viwili, aidha wa kike ama wa kiume, kwa umbo na mtazamo wa kinje.
The archangels Gabriel and Michael have the images of a man.
Na malaika mkuu Gabrieli na Mikaeli wako na mifano ya binadamu. Upande mwingine, malaika wakuu hawa watatu maalum waliumbwa kwa mfano wa kike.
On the other hand, the three archangels were created in the female image.
Wale ambao wako na macho ya kiroho yamefunguka watashangazwa wakiona urembo wa malaika wa kawaida.
Those who have a spiritual eyes open and are amazed at the beauty of even ordinary angels.
Na sasa malaika hao wakuu, urembo wao ambao wanatumikia Mungu karibu sana, si ni warembo zaidi?
How much more beautiful are the archangels that serve God the nearest to Him? God created these three archangels most beautiful among all the angels.
Mungu aliumba hawa watatu maalum wakawa warembo zaidi ya malaika wote. Yaani wako warembo zaidi ya malaika wengine warembo, warembo zaidi ya urembo.
They are by far the most beautiful of the beautiful angels.
Ni vigumu sana kwa lugha ya dunia hii kueleza urembo wao, jinsi wako warembo.
It's difficult to describe in the language of this world how beautiful they are.
Macho yao yanang'aa sana kwa nuru ya kupendeza, na yanapendeza, yanang'aa zaidi ya vitu vyovyote vya thamani huku duniani.
Their eyes are beautifully shining. They are more beautiful than any jewels of the earth.
Na nyuso zao na miili yao iko kamili na iko laini, unaweza dhania mchongaji mashuhuri ndiye aliwatengeneza.
Their faces and bodies are most perfect and as smooth as if a famous sculptor had made them.
Na ngozi zao ni nyeupe kama maziwa na safi kabisa, na ni laini na mwororo.
Their skin is milky white and clean, and feels soft and silky.
Na wamerembeshwa kwa vito vya kupendeza kuanzia kichwa mpaka miguu.
They are decorated with beautiful jewels from their head to toe.
Ni kuonyesha utukufu wa Mungu umewazunguka kabisa.
It shows that the glory of God is fully surrounding them.
Na kwa hivyo malaika wengine wote wamekuwa wakitukuza Mungu kwa kutazama tu hawa watatu maalum.
And so all other angels have given glory to God just by looking at these three archangels.
Malaika hao watatu maalum waliumbwa kwa kweli kwa umbo la mwanamke mrembo sana, si kwa mtazamo peke yake, urembo wa mtazamo, lakini hata matendo yao, lugha yao, hisia zao, uso wao, yani ni ile hujaiona.
The three archangels were created in the form of the truly beautiful women, not only in the appearance, but also in their actions, speech, mood, and facial expressions. Simply put, three archangels are the finest of the finest beauty that God the Father created.
Nikasema kwa urahisi, hawa watatu ni warembo bora zaidi katika urembo wote ambao Mungu ameumba.
Even though these three are archangels, unlike other archangels, they were given a unique authority,
Na hata hawa watatu malaika wakuu ni wa maalum. Tofauti na malaika wengine wakuu, wamepewa mamlaka ya kipekee na majukumu yao ni tofauti kabisa na malaika wengine wa kawaida wakuu.
and their roles are different from other ordinary archangels. Their main duty is not to administrate the given field like the minister of the department, but to serve God the Trinity.
Jukumu lao kubwa si kuendesha shughuli za serikali ya Mungu kama waziri, lakini wao ni kutumikia Mungu Tatu Mtakatifu peke yake, kutumikia Mungu peke yake.
They have another difference from other archangels.
Wako na tofauti ingine kati yao na malaika wakuu wengine. Kando na hiyo, wakati Mungu aliumba malaika, Mungu hakuwapa malaika hiari.
When God created angels, God didn't give them a free will. Free will is the will with which you can decide what to do and what not to do.
Hiari ni ile uhuru wa kuamua, kujiamulia. Unaweza amua cha kufanya na cha kutofanya. Yaani unaweza chagua kile ambacho unataka.
It's the will that you can choose what you want to will.
Ndio inaitwa hiari, uhuru wako. Wakati Mungu aliumba malaika wote, hakuwapa hiari hii.
When God created angels, He didn't give this free will to them. He only made them only to obey given orders.
Aliwapa tu, aliwaumba tu ndio kwamba wao ni kutii tu, ambacho wanaambiwa ni kutii. Hata hivyo, kitofauti na wengine, hao watatu maalum walipewa hiari.
However, as an exception, God gave a free will to these three archangels. Just as He created man, when He created the three archangels, He gave them humanity and made them to have a free will in them.
Kama vile tu Mungu aliumba binadamu, wakati aliumba malaika hao wakuu watatu maalum, aliwapa utu na akawapa hiari ya kuwa na uhuru wa kuamua. Kwa hivyo malaika hao watatu wakuu maalum si viumbe wa kutii tu, amri za Mungu tu, kutii tu peke yake.
Therefore, these three archangels are not the beings that unconditionally obey the orders of God the Trinity. They can feel the love of God the Trinity.
Wanaweza hisi moyo na upendo wa Mungu Baba na Mungu Tatu Mtakatifu, na wanatumikia Mungu Tatu Mtakatifu kwa mioyo yao, kumpa Mungu Tatu Mtakatifu furaha.
They are the beings that serve God the Trinity from their heart to give a joy to God the Trinity. I will continue to explain their names and their roles in the next lecture.
Kwenye kipindi kijacho nitawaelezea majina yao na majukumu yao hawa watatu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni muhimu sana kuelewa ulimwengu wa kiroho.
Dear brothers and sisters in Christ, it's very important to understand the spiritual realm. The spiritual beings, along with the angels, are very closely related with the human cultivation.
Viumbe wa kiroho wakiwemo malaika wanahusiana karibu sana na ukuzaji wa binadamu duniani. Na zaidi ya hiyo, kuhusiana na malaika na ulimwengu wa kiroho si eti ni hadithi ya kubuni imebuniwa tu, ni jambo ambalo lipo kwa kweli, lipo.
In addition, the story about angels and the spiritual realms is not mysterically created the fiction. They are truly exist. The place where we will go and live forever is also spiritual realm.
Pale ambapo tutenda sisi na kuishi milele ni ulimwengu wa kiroho. Na ni wale tu ambao wanaamini kwa kweli ya kwamba kuna ulimwengu wa kiroho ndio wataishi maisha yafaayo katika imani.
Only those who truly believe in this spiritual realm can lead a proper believing life.
Kwa hivyo natumai mtaamini kwa mioyo yenu ya kwamba kuna ulimwengu wa kiroho ambao utafunuliwa kwenye simulizi hili la kitabu cha Mwanzo.
Therefore, I hope that you will believe with your heart in the spirit world that is revealed in this Genesis lecture.
Na kwa hivyo naomba kwa jina la Bwana ya kwamba mtatokezea kama wakamilifu kila siku, kama watoto wa Mungu wa kiroho, Mungu ambaye ni roho.
So I pray in the name of the Lord that you may become a perfect every day as a true spirit child of God who is spirit. As we receive the Pastor Emeritus prayer for the sick on video, place your hands on the ill or weak parts of your body, and if you are not sick, place your hands on your chest to receive the answer by faith. Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries, and all other children of God around the world. Give them the faith to believe from the heart to drive away negative thoughts and the doubts, all tests and the trials. From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick parts may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light. In the name of the Jesus Christ, I command enemy devil and Satan, all disease, germs, and the viruses and infirmities go away, light come. Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases, including malaria. All infectious diseases, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them all of us, stomach, lung, liver, breast, or urine, and the intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high, low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and the heart, lungs, and the women disease, and all inflammations go away.
하여 주옵소서. 소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk, and keep.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see, let the ears hear, the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effect of all kinds of accidents, fix their broken bones, restore them from burns.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Let the heat and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, please have all skin be intact.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다. 잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Give them the blessing of a conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, a ruler of the power of the air, the evil forces of the heavenly places and their servants go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil, unclean force and deceitful spirits, something alienating, and all forces of a darkness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen the bonds of the weakness, darkness, go away, light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problem.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With the fiery words of the Holy Spirit, heavenly hosts, and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplaces, and the business field.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have a wisdom and smartness, and have them be willing to study be fervor.
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please do not let them lose their heart to worldly things and let them love God more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
나는 하나님을 만났노라 체험했노라 응답 받았노라 축복 받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Be glorified alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.